Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, mimi ni Petro Mzigu, na unapoisikia sauti unajua kabisa zile dondoo za michezo zinakuwa zinakujia, hasa hichi kipindi cha usajili ambacho nimekuwa nawe bampa tu bampa kukutaarifu yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kwa nguvu kubwa kabisa anayopewa na PMBet kupitia pmbet.co.tz na promosheni kubwa ya Super Royal Sports ambapo unaweza kujishindia fedha, lakini vile vile gari aina ya Toyota IST. Bwana, hawa wananipa nguvu ya mimi kwenda kuangalia kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo utakuwa unakumbuka kwamba siku chache zilizopita Simba iliingia katika mgogoro na Coastal Union. Huu ni juu ya mchezaji Lameck Lawi, beki ambaye hapo mwanzo Simba walimtangaza kama mchezaji wao, lakini Coastal Union wakaibuka na kuja kusema kwamba Lameck Lawi si mchezaji wa Simba, bado ni mchezaji wa Coastal Union, na wamerudisha fedha za Simba ambazo walikuwa wanataka kuzitumia kwa ajili ya kumsaini Lameck Lawi. Sasa ukiachana na sakata hilo, Simba wameingia katika vita nyingine tena na KMC, ambapo leo kupitia mitandao mbalimbali ilikuwa inaripotiwa taarifa ya sakata la kiungo wa klabu ya soka ya KMC Awesu Awesu, ambaye yeye anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Unaambiwa Simba amemsaini kiungo wa KMC Awesu Awesu. Tayari Awesu amesaini mkataba wa Simba, ila vyanzo vya kuaminika ambavyo Hans Rafael amesema anavyo, anasema vimebaini kuwa KMC hawatambui usajili huo, kwani Simba hawakupeleka ofa yoyote, ingawa mchezaji huyo bado ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu hiyo. Haya, unaambiwa yale yale ya Lameck Lawi na mashaka anayaona kwenye dili la Awesu yakiwa yanaendelea kutokea. Sasa kumbuka kwamba mbali na Awesu, Geita Gold nao walijitokeza hadharani na kusema kwamba Valentino Mashaka bado ana mkataba wa miaka 2 na Geita Gold, ili hali Simba jana wamemtambulisha kama mshambuliaji wao mpya ndani ya klabu hiyo. Bwana, kuna mengi ambayo yanakuwa yanaendelea katika usajili, lakini mambo yatakuwa hivyo kwa upande wao. Hilo ni jambo la kuendelea kusubiri na kuona hali itakuwa vipi. Lakini wakati hayo yakiendelea, unaambiwa Dar es Salaam Young Africans wao wameshakubaliana na Jean Othos Baleke ambaye anaweza akajiunga kuitumikia Yanga kwa mkataba wa miaka 2. Hili tutaliona likitokea, tusubiri kuhusiana na mshambuliaji huyu wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye baadaye alirejeshwa kwa mkopo katika timu ya TP Mazembe ambayo ndio timu inayomiliki, ambao wao walimtoa kwa mkopo kwenda Simba, Simba wakamrejesha TP Mazembe, baadaye akaenda Libya na hivi sasa anatajwa kurejea kunako ligi ya Tanzania bara kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Well, mimi ni Petro Mzigo, endelea kukaa nasi hapa PMTV. Nitakuwa naendelea kujuza yale yote ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea ulimwenguni kote, lakini kwa hivi sasa katika dirisha la usajili tutakuwa tukijikita zaidi na yale ambayo yanaendelea katika ligi kuu ya Tanzania bara.